Sikia we mshamba, naomba hilo pochi, naomba na hilo tambo.
Kwani vitu vyako lakini?
Karibu.
Nikaribie mara ngapi na nishakaribia? Shoga yangu nikwambie. Unajua kuna watu wana hela. Yaani hilo ndo nimeliamini leo. Kuna watu wana hela tena wana hela chafu. Sijui unanielewa? Tuachane na hayo mambo. Nimekutana na huyo mbaba. Mbaba ana hela. Ana hela mpaka ana hela tena. Unaona hii simu? Simu mpya. Nimenunuliwa jana. Na sio simu tu. Kwenye hii simu nimetumiwa kibunda cha maana cha kukulisha wewe miezi hata mitatu. Upo? Halafu sasa uko nilikopelekwa hiyo jana, mama, nimekula mpaka nimesaza. Nimenunuliwa nguo, nimepelekwa sehemu zenye starehe, kila aina ya starehe. Upo mama? Halafu sasa baadaye jioni nataka nikutoe out, nikupeleke huko ukajivinjari na wewe wache kukaa nyumbani. Sharti langu ni hilo moja, nataka uvae kinguo kifupi, yaani ikiwezekana vaa kipensi mama, kitopu chako cha unaachia kitovu kwa mbali kinaonekana, ili na wewe sasa upate mbaba wa kukupa hela, uache kukaa hapa ndani. Sijui unanielewa?
Unataka niongee mara mbili au nifanye kwa vitendo? Naomba hilo pochi, usiniletee urembo mimi hapa, unaletea urembo mimi. Sikia, potea. Potea.
Nishakwambia hayo mambo siyawezi, na unanijua kabisa mimi hayo mambo siyawezi, sija hata kuyafanya wala sifikiri hata kuyafanya. Kwa hiyo mimi hivyo vipenzi siwezi kunivalisha. Kama nitavaa gauni sawa, refu lakini.
Nini? Gauni? Eti gauni refu. Gauni refu unatokana nani? Hivi wewe binti mzuri, una kasura kako kazuri mama, shepu hilo linaonekana, kalio limejaziana, unataka uvae gauni la kanisani? Yaani nakuzidi hadi mimi kimwili chenyewe kidogo kidogo, lakini mwenzio napata hela huko, huwa na kazi ya kukaa ndani. Nisikilize, na kutoa baadaye, vaa kinguo kifupi, ikiwezekana kitovu achia nje kabisa. Yaani mtu akikuona tu hivi anapagawa. Na hivyo mtoto wako ulivyo na kalio mama limejazia kalio hilo. Yaani wewe.
Kwa kweli hapana. Mimi kuvaa hizo nguo siwezi. Na unanijua kabisa sijakulia makuzi hayo. Kama nitavaa gauni tu sawa, ila sio hivyo vinguo vifupi.
Makuzi? Yaani unaongelea makuzi. Hivi unajua utaishi maisha ya shida wewe? Yaani utaishi maisha ya shida mpaka utafika kusema kwamba jamani bora nisingezaliwa. Nisikilize. Hayo makuzi unayoongelea ni huko kwa wazazi wako. Sawa? Ukiwa na mimi unatakiwa kufuata vile ambavyo nataka mimi. Utanisikiliza mimi. Mimi nitakupangia kipi cha kuvaa, utatembea vipi ili uonekane. Ukiendelea kusema hayo makuzi yako uliolelewa, mama, utachelewa kufika. Mwisho wake utaniona huko barabarani naendesha lenji. Afu wewe unaendelea hapa hapa kukaa kwenye madumu. Ni hiyo tu nakupa taarifa. Baadaye nakutoa, vaa vizuri. Ukivaa magauni yako utaona nitakachokufanyia. Kwa heri.
Vipi mzee?
Kaka, huko nilipotoka hali sio hali. Hawezi amini binadamu. Binadamu wabaya sana. Yaani mtu unaweza ukawa kama ni mwanae, ila mwisho wa siku mwanae huyo huyo anakung'ata. Anamaanisha Chadi snitch. Mwanao wewe yule snitch sio mtu mzuri yule.
Oya, nisikilize mzee wangu. Unajua mimi nikuta niko mitingo nimesizi, afu dakika la mwisho unachambombea. Shida nini? Yaani Chadi kafanya nini? Nielekeze nielewe. Vipi babu?
Mambo mazuri hataki haraka kaka. Punguza morali. Kwa maana mimi huko nilipotoka ando na hasira na mzuka mbaya sana. Yaani ilikuwa ni mtu ningempiga ngumi angekufa pale pale. Ana maanisha kwamba Chadi hakusnichi. Chadi anafanya mission na Kiduchu.
Nilikupenda ukaniacha nikiwa nalia kimya, moyo wangu bado uko pale, lakini wewe haupo.
Rukia, mbona unakuwa mgumu mgumu sana rafiki yangu? Eh? Mbona shoga yako ilikuwa rahisi?
Nahisi maumivu
Yaani kitendo cha dakika chache tu unataka kuleta mambo yawe mengi rafiki yangu.
bila dawa, nimebaki kivuli chako.
Kaka, nachokwambia kwamba Chadi anakusnichi. Anachomaanisha Kiduchu kampa kibegi Chadi akishike. Alafu ambacho kijui Chadi anakuchezea kimchezo. Mbona anakuzungusha hivyo ili ujue kibegi anacho Kiduchu kumbe hamna. Never come twice. Chadi ni snitch mbaya sana. Unaweza kumshika hivi mkono kumbe ni nyoka, afu anakung'ata afu wewe hujui.
Sasa sikia mwanangu, hapa tunatoka mimi na wewe. Wanchi wantara paka kwa Chadi, si ndio?
Haina shida, twende.
Tuondoke.
Nishakwambia sikutaki, sitaki mahusiano na wewe, sikupendi Dachi, sikutaki.
Hebu nisikilize basi. Wewe niambie unataka kiasi gani cha pesa ili niweze kuwa na wewe.
Dachi, kwani hujawahi kukataliwa? Eh?
Nilikupenda
Hujaona wanawake wengine huko pako ning'ang'anie mimi?
ukaniacha nikiwa nalia kimya, moyo wangu bado
Sikutaki Dachi, sina shida na mahusiano na wewe, utaniharibia maisha yangu.
Sikia basi.
uko pale,
Mambo yasiwe mengi. Shika hiyo.
lakini wewe haupo. Nahisi maumivu
Mimi sio malaya, sijiuzi na pesa zako sizihitaji.
bila dawa,
Kaa mbali na maisha yangu. Ukiniona pita kule, nipite huku, sawa?
nimebaki kivuli chako.
Yaani wewe ndo mwanamke wa kwanza na kuona unayekataa pesa. Hivi unafikiri angekuwa shoga yako angekataa hii pesa? Acha kufanya mambo yawe mengi Rukia. Hebu jiangalie jinsi ulivyo. Unapauka mtoto wa kike. Ingogo ibwe nitaipata tu.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Jamani, kwani nini? Eti mume wangu saizi usiku, si tulale.
Yaani kiukweli kabisa mimi usingizi sipati. Moja haikai, mbili haikai. Yaani siwezi kulala kabisa. Please nakuomba mke wangu. Naomba tufanye hata kwa leo tu.
Nisikilize nikwambie. Mume wangu, huo shetani wako mimi siwezi kufanya. Halafu ushawahi kuniomba chochote nikakunyima? Mbona unataka kunitia dhambi wewe?
Sawa, lakini usiangalie tu upande wako, angalia upande wangu. Mimi napenda vitu vitamu, mimi napenda kuenjoy. Fanya basi kwa ajili tu enjoy. Naomba lakini. Au basi fanya kwa ajili ya maisha yetu. Unajua hiki ni kitu kwa ajili ya maisha yetu mamangu. Please.
Nisikilize. Siwezi kufanya.
Tufanye basi mke wangu, naomba please, naomba tufanye.
Niache huko. Hivi mbona ibilisi kakupanda wewe? Yaani mambo yako kishetani shetani sasa hivi. Sitaki. Yaani nakwambia hivi, narudia tena. Sitaki. Usinitie dhambini. Umenichoka.
Naomba unirudishe kwetu. Maana nakuona sana wewe. Sasa hivi umebadilika. Mwangalie. Nimechoka. Sitaki usumbufu. Usije ukaniamsha. Nadhani umenielewa.
Wasonyo, nisikilize kitu kimoja mwanangu. Mimi nishawaza sana mwenyewe. Nimeona kwamba huu mchongo wa kutafuta begi tumpelekea Dizonga huu ni uongo. Afu mwenyewe kashatangaza dau kubwa sana. Wewe unaonaje tutafute begi tumpelekee nani mwenyewe moja kwa moja?
Oya, hizo itikadi mimi sifagilii kabisa. Unachotaka wewe mimi kukifanya siwezi. Alafu nilianza kukuona siku ile Dizonga alipotaja ile bei kubwa, uliingiwa na tamaa. Nilikuona kabisa. Nahisi ya kukutambua. Kwa nini unataka kufanya hivyo wakati kibegi hatukioni, pesa hatuzioni, ushaanza kuendekeza tamaa? Wewe unajua utakipata? Oya, mambo unayotaka kuyafanya sidhani hata mwenyewe huko atafurahi. Cha msingi babu, tupambane tufanye kazi. Swala unalotaka wewe, mimi siwezi kumsaliti Dizonga hata kidogo, kwa sababu mimi namwamini sana.
Wewe mwanangu unazingua kinoma. Afu mbona unachamba sana? Eh? Wewe mwanangu Dizonga babako yule? Au Dizonga umezaliwa nao tumbo moja yule? Au mshashaziwa labda? Wewe nisikilize. Haya maisha tunayokaa maskani hapa tueleweki, huku kumelala huku kumelala, mimi siandafia hata kidogo mwanangu. Kwa mimi nikipata begi ni moja kwa moja napeleka kwa mwenyewe. Na ikiwezekana kama na wewe ile na kukataa. Sijui umenielewa? Mimi siwezi kupata begi eti nimpelekee Dizonga, siwezi kuwa chawa Dizonga mimi.
Labda usichokijua, Dizonga yule sio mtu mwema kabisa na achekelei maovu. Utakufa.
Oa Chadi. Chadi. Oa mile.
We mtoto Kilikuu, mbona kama hivyo sasa mwanangu? Unajua umenitoa one chi one tala mwanangu na unaniambia Chadi yuko hapa afu tunafika tunakuta kufuli. Vipi mbona leta session?
Kiongozi, huyu Chadi kanichenga. Kwa maana Chadi tulikuwa naye ndani, tena tulikuwa sisi people. Tumekula msuba we. Mwisho wa siku tulikuwa tunajenga future za maisha ili tujue kwamba tunaishije Tanzania hii. Katika moja na mbili kodi zikaisha. Kodi zilivyoisha akaniagiza mimi ndio nikachukue kete hizi mbili. Kwa hiyo sasa nakuja hapa nashangaa hayupo. Kwa maanisha Chadi ni snitch. Kaamua kunisnitch mimi mwanae. Kuna sehemu lazima kaenda kuforce mwenyewe mimi bila kujua.
Oa, nisikilize mwanangu. We Chadi si ulikuwa umemwacha hapa? Na mlango si umefungwa huu? Oa, asitufanye si watoto wadogo. Si wenyewe tuna akili timamu afu ile. Oa, Chadi atakuwa na kiduchu muda huu. Umenielewa? Kwa sisi tusikae hapa kupoteza muda.
Nisikilize mtoto Gaisoni. Mimi nimekuongezea nguvu. Huyu anaitwa Kilikuu master plan. Kitaa chote hiki kinamuelewa yani. Chocho zote anapita. Kona tu kona, boda tu boda. Kivyovyote kinachotakiwa kupatikana ni begi au kiduchu. Alafu sasa baada ya hapo ndo tutadili na mtoto Chadi. Maana nishaanza kumuona huyu mtoto anatoka nje ya reli. Sio umenielewa?
Safi sana. Ndio raha kuwa na kiongozi kama hapa kwenye Tanzania hii. Wanatuongoza vizuri. Sikia kiongozi nikwambie. Chadi tunampata na tusipompata Chadi lazima tukipate kibegi. Kwa maana kile kibegi kina thamani kubwa sana katika maisha yetu.
Au mnasemaje?
Nisikilize askari wangu. Si umeamua kuniongezea nguvu? Mimi nashukuru kwa hilo. Lakini huyu mtoto nilivyomwangalia anapenda sana kuongea, anapenda sana kuchamba. Afu mimi ndo siwakubali watoto wa namna hiyo. Oa mwanetu, mimi sipendi kuchamba umbea kwenye kazi mwanangu.
Ah. Wewe sasa hapa ndio nimeshakujua mapema akili yako ipoje. Wewe ubongo wako na kitambi chako hamna shida. Wewe si unachamba umbea, mimi nachamba uchambo. Sasa ndio tutaona kwenye kazi nani anachamba uchambo.
Kibegi, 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 kibegi. Kibegi, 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 kibegi.
Baridi, tuondokeni.
Kibegi, kibegi. Kibegi, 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 kibegi.
Sasa mgore wangu Zumi, unabidi unielewe. Unaomanya ebintu ebindi nkebi, tunatakiwa tunakaa chini tunaongea kama familia. Haya, hebu niambie, huyo Kiduchu umeongea naye mdogo wako?
Kiduchu mimi nimeongea naye na amenielewa. Lakini amesema taarifa zinazosambaa mtaani yeye hajahusika na chochote na wala hajui kitu chochote.
Kine bishuba kirinyekyana ni kiongo. Ni kiongo kinakudanganya Kaziro. Sikiliza. Huyu mdogo wako ndo anayefanya hayo matukio yote. Ndio maana mimi nakwambiaje, huyu ni mshuma, ni mwizi, ameshakuwa kibaka, sio njangu njangu ya beri kibaka. Ehe, ulivyomwambia sasa amesemaje?
Mme wangu usifikie huko. Kumbuka yule ni mdogo wangu. Alafu maneno unayoyaongea hivyo mimi mwenyewe moyo wangu unaniuma. Sio kwamba napenda mdogo wangu anavyofanya vitu kama hivyo. Ila kitu ambacho mimi nakishangaa, wakati nimeingia chumbani kwake nimekikuta kile kisu kikiwa kina damu.
Habari za sasa jamani.
Salama, karibu kama mama. Kama mama, karibu karibu karibu.
Shikamoni.
Maba.
Hivi mna taarifa za msiba?
Msiba?
Msiba wa nani?
Ndiyo msiba, kuna mtu amekutwa amekufa kule, amechomwa na kisu.
Kibegi, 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 kibegi. Kibegi, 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 kibegi. Kibegi, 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 kibegi. Kibegi, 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 kibegi.